Kabisa,
Kwa hiyo hayo ni matukio machache tu nimeelezea, yapo makubwa yanayonitokea, yalikuwa yananitokea ya ajabu, ambayo kwa mtu mwenye mwili, mwenye utashi wa kibinadamu huwezi ukavumilia.
machache tu yanatokea. Amen. Amen.
Wakati mwingine ikafika wakati nataka nikimbie, nilikuwa nawaza sana kukimbia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Kukimbia nyumba.
Kila nikikaa sina amani, nasema hapa.
Amen.
Mpaka siku moja akaja mama mmoja akaniambia, mbona leo umefunga mapema? Nikamwambia sio kufunga tu, na sitaki tena hata ukanyaga hapo dukani. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kila nikitazama hilo duka napaona peusi.
Peusi giza kabisa. Mimi nilikwambiaje lakini? Mimi nilikwambiaje? Nilikwambia pana giza hapo.
Ana giza la usiku.
Amen.
Akaniambia sikiliza. Kwanza nilikuwa nishaingia ndani nimefunga mlango kabisa. Akaniambia naomba ufungue mlango niingie ndani. Nikafungua mlango akaingia ndani. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia ndio hivi. Akaniambia sasa nikwambie. Kuanzia ulivyoachwa ulishaendaga kwa mtu kuomba unga? Nikasema hapana. Ulishaendaga kuomba hata chumvi?
Hapana.
Nikamwambia hapana. Lakini si unakula? Nikamwambia yeye nakula. Tena nakula asubuhi, mchana na jioni. Akaniambia unajua ni nini? Kinachokufichia siri ni hapo. Na hapo sasa shetani ameshakuingia ili uache ili udhalilike.
Ili udhalilike, na ndio ilivyo.
Akaniambia ninakushauri usije ukajichanganya siku moja ukafunga, utaanza kupita na bakuli kila nyumba unaomba.
Kila nyumba kwenda kuomba. Amen.
Kidogo nikasikia ule ushauri kidogo, kesho yake nikaamka nikapiga maombi, nikaona kama vile ndio najipa moyo kuanza moja.
Amen. Weka makofi mengi na vigelegele.
Lakini
Alipata mshauri mzuri. Angekuwa mwingine